E bwana, mambo vipi watu wangu wa Big Talent TZ? Bwana, hii ni channel yako bora kabisa ambayo inakupa mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teki, yakiwemo pia maelekezo ya YouTube pamoja na applications mbalimbali. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze hivi, unafahamu vipi huenda labda kuna new phones zimeingia katika soko na unataka kufahamu price yake ya hiyo simu au ili uweze na wewe kwenda kuipata na kuinunua na kuimiliki. Huenda tayari una kiasi fulani cha pesa lakini haufahamu, je, utakapoenda dukani simu hiyo itakuwa inauzwa kiasi hicho hicho ambacho umeenda nacho? Basi njia rahisi ambayo unaweza wewe ukaifanya ili kuijua simu hiyo au aina hiyo ya simu ambayo imeingia dukani kwa wakati huo inauzwa kiasi hicho ambacho unataka wewe kwenda kuinunua na uende na kiasi kamili katika hilo duka. Fanya hivi, nenda katika simu yako, nenda sehemu ya Google. Kama unaweza kuona, unaenda sehemu ya Google, utabonyeza sehemu ya Google search, andika hapo katika sehemu ya Google search hiyo simu labda unayotaka kuinunua, labda mfano unataka kuchukua simu ya Infinix, andika Infinix, Infinix imekuja hapo. Mfano unataka kuchukua Infinix Smart 7, Smart 7, kama unavyoweza kuona Infinix Smart 7 Plus, zipo zile Infinix Smart 7 Plus. Yes. Alafu ongezea kwa kuandika price in Tanzania, kama unavyoweza kuona price in Tanzania. Kwa hiyo utaletewa maduka ambayo tayari yana hizo simu na yana bei exactly ya hiyo simu. Kwa hiyo utakavyoandika hapo Infinix Smart 7 Plus price in Tanzania, malizia price in Tanzania, nadhani utaanza kuletewa sasa katika jiji letu price ni kiasi gani. Na kama hizi hapa nasema price in Tanzania, simu tofauti tofauti kama hizo za Infinix, unaweza ukabonyeza eneo hilo na utaletewa kabisa bei ya hiyo simu. Kama hii Infinix Smart 7 bei yake ni 350,000. Sasa kama unataka plus, hii ni Smart 7 ya kawaida, kuna plus, tafuta sehemu ambayo imeandikwa plus kabisa, utaletewa Infinix Smart 7 Plus ni kiasi gani katika nchi yetu ya Tanzania. Yes, kama unavyoweza kuona kuna sehemu tofauti tofauti ambazo wameweka price ya hiyo simu. Yes, kwa hiyo unachotakiwa ukifanya ni kuingia sehemu husika ambayo wewe unaitaka ambayo imewekwa Smart 7 Plus. Utachagua kama unavyoweza, kama unavyotumia kusearch vitu vingine, basi na kwa mtindo huu vile vile unaweza ukatumia ili kusearch hiyo simu, na utachambuliwa kila kitu ambacho kinapatikana katika hiyo simu. Mfano tunataka tubonyeze My Kariakoo hapa. Yes, inaleta hapo hii ni Infinix Smart 7 kavu. Kwa hiyo tunataka plus. Tujaribu hapa. Kwa hiyo ni njia pekee ambayo itakuwezesha wewe kufahamu price ya simu ambayo imeingia sokoni kwa wakati huo, na utafahamu details zote. Nikimaanisha specification za hiyo simu utakuwa unaletewa hapo, inakaa chaji kwa muda gani na nini na nini na nini na bei yake na kila kitu utakuwa unaletewa kupitia njia hii ambayo nimekuelekeza. Yes, kama unavyoweza kuona Infinix Smart 7 Plus specification zake ndi kama unavyoweza kuziona hizi hapa, inakuletea hapo inchi zake na kila kitu chake kinachohusu Infinix Smart 7 Plus, na utaletewa na hiyo bei yake kwa hapo juu. Yes, hii ni njia ambayo nimekuelekeza mtazamaji wa Big Talent TZ. Kama ulikuwa ufahamu jinsi gani unaweza ukafahamu bei za simu ambazo zimeingia sokoni kwa wakati huo na ukazifahamu ili kuondolee usumbufu wewe wa kwenda dukani na ukarudi tena kwa kuonekana kiasi chako cha pesa hakitoshi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kupata tricks pamoja na videos zinazoelekeza maelekezo mbalimbali kama hizi. Nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy.